Justina, hii changamoto ulionayo ni nini haswa? Naona upande wa shavu umevimba kuanzia kwenye pua mpaka mdomo ni kama umepinda hivi. Ni nini haswa? Ni changamoto gani inakusumbua?
Changamoto hii ilianza kama jino, ndo ikapelekea mimi kuwa hivi.
Ilianza kama jino.
Ndio. Jino kuuma, nikatumia dawa ya jino, maumivu yakakata, hata lile jino halikung'olewa tena, hatimaye nikawa mpaka hivi. Kwa hiyo jino lilivyopona tu, ndo pakaendelea kujaa kwa ndani.
Uvimbe unauma?
Unauma.
Unauma. Kuna dawa zozote labda ulishauriwa za maumivu?
Hakuna dawa ninayotumia. Kwa sababu siwezi nikatumia dawa, sijui tatizo ni nini.
Huyu mwenzangu tatizo lilianza kama jino, baadaye jino likapona lenyewe.
Alidi.
Baada ya jino kupona lenyewe alikung'olewa, baada ya muda kidogo akatokea upele mdogo juu ya shavu hapa. Baada ya hapo nikampeleka Maweni Hospital. Kumbe sasa wakati nampeleka alikuwa ashakuwa mjamzito, akasema mpaka jifungue ndio tufanye CT scan tutambue tatizo ni nini, kama ni uvimbe wa kansa au kama ni uvimbe wa kawaida tujue, ndio tuwape referral ya kwenda Muhimbili, Ocean Road au Bugando. Kwa Maweni hapa hatuwezi. Sisi ambacho tutafanya ni vipimo vya awali, baada ya hapo tuwape referral. Na baada ya kuambia kwamba turudi nyumbani kwa sababu akasha kama mjamzito, tusubiria ajifungue ndio vipimo viende, kwa sababu hawezi kufanya CT scan wakati kuna kiumbe, kwamba CT scan ina mionzi mikali inaweza kasaga kiumbe. Kwa hiyo tukawa tumerudi tusubiria hizo siku ajifungue. Tumerudi amejifungua, akajifungua tena kwa operation. Akasema tayari tena hapa tena mtakaa tena miezi 6 mpaka mshono ukaze, kwa sababu hatuwezi kufanya CT scan. Bado mshono ni mbichi, unaweza kaachia moja kwa moja. Kwa kadri tulivyokuwa tunasubiria ndo hali inazidi kuongezeka. Kwa hiyo na hivi sasa ndo miezi 6 imeisha, ndo nilikuwa na mpango kwenda kufanya CT scan. Wakati najipanga na mambo mengine ya kiuchumi. Ila mpaka sasa bado hali haijakaa sawa. Ukizingatia na mamangu tena ni mgonjwa namtibisha, bado yeye anatibi tena. Kwa mpaka sasa hivi ni wagonjwa wawili. Kwa nilikuwa naomba mtu yote atakayeguswa aweze kunishika mkono niweze kutibisha hawa ndugu, mama na mke pia wote ni wagonjwa.
Binafsi wewe unajishughulisha na nini, labda biashara, umeajiriwa?
Mimi nafanya vibarua vya kawaida tu. Nikiitwa kufanya kazi fulani, si fulani naenda siku hiyo. Kwa kipato ninachopata ni kwa yani hakiwezi kukidhi kutatiza matatizo nilionayo, bali kinaishia kwenye kulipa kodi na chakula tu.
Kimsingi hauna biashara wala kazi maalum.
Kazi maalum, kazi iliyopo nipo kwenye hoteli nipanda kaunta, ila mshahara ninaopata haiwezi kumaliza hii tatizo.
Sawa, zungumza na Mtanzania ambaye anakusikiliza, mwelezee changamoto yako, yani kama ambavyo tayari ameshaona, umeshazungumza, mwelezee wewe unahitaji msaada gani, akusaidie nini, akushike mkono kwa namna gani ambayo unadhani inaweza ikakusaidia wewe kutatua changamoto ambazo zinakukabili.
Msaada ambao naomba kwa Tanzania wenzangu, viongozi wa serikali, taasisi mbalimbali, ni msaada kwamba familia yangu nipate uwezo wa kuanzia vipimo vya awali hadi referral, nikipata referral. Pia nilikuwa naomba kwa msaada kwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, anipe msaada kuhusu mke wangu apone.
Unaweza ukataja namba zako za simu kama mtu akihitaji kukufikia aweze kukufikia kwa urahisi.
Namba yangu ya simu ni 07 45 03 07 45.
Rudia tena.
07 45 03 07 45. Majina Ezra Barachongera Ngulinzira, au 06 39 06 94 58. Hii namba ya mgonjwa mwenyewe Justina Shedrack Hebroni, au 07 50 87 86 00.
Sawa.
Majina Justina Shedrack Hebroni.
Mpo kwenye ndoa miaka mingapi?
Huu ni mwaka, naona swala hii ni mwaka mmoja, na kidogo.
Ni mwaka mmoja. Mwaka mmoja na kidogo.
Kabla hajapata changamoto na mpaka alipopata changamoto na bado mko bega kwa bega.
Tuko bega kwa bega.
Hii ndio kwenye shida na raha.
Hii ndio kwenye shida na raha, na maandiko yanasema tuvumilie katika shida na raha. Leo naweza nikawa mgonjwa, leo naweza nikawa mzima, mimi nikamkimbia mwenzangu afu mimi kesho nikaugua. Inakuwaje?
Ni kweli.
Na aliyopanga Mungu binadamu hawezi kupangua.
Ni kweli. Safi sana.
Nilionayo na msaada zaidi namtegemea kwa kijana. Kwa hiyo tumekaa tu hivyo hivyo, sijui nitaendeleaje na kijana wangu atatutibishaje, atuponeshe. Ndio.
Ya, sawa. Kwa mama, unatamani Watanzania wawasaidie kwenye kitu gani zaidi?
Hasa matibabu, ndio kama kunaweza na matumizi kidogo kidogo, uwezekano tukao tuweza watusikilize na watusaidie.
Kimsingi hasa mnahitaji zaidi matibabu, wawashike mkono wewe uweze kutibiwa, lakini pia na mkwe wako aweze kutibiwa.
Nachopenda msaada zaidi hasa huyu mtoto na huyu mtoto mama mgonjwa ana katoto kachanga. Kwa hiyo matibabu yake ningependa tu yaendelezwe kwa msaada na uwezekano atibishwe. Ila mimi hata kama nikiwa nyuma, kijana wake akipumzika kwa mtu mmoja, naona naye ataendelea kujisimamia, nisaidie na mimi pia. Sasa kama matumizi kijana huyo anakwama ndani ya kutununulia dawa tukiwa watu wawili.
Sawa mama, tunashukuru sana.
Haya.
Nilikuwa naomba Watanzania wanisaidie niweze waweze kunisaidia kama ni fedha ili niweze kwenda kutibiwa, hii hali iondoke usoni mwangu. Hii Mtanzania yoyote popote ulipo, nilikuwa naomba msaada wako. Hata rais wangu, viongozi mbalimbali, kiongozi mkuu wa nchi Mama Samia, nilikuwa naomba unishike mkono, unisaidie niweze kutibiwa, tatizo hili liweze kuondoka, maana inakuwa sio vizuri. Najisikia uchungu sana kuwa na tatizo hili usoni mwangu. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Lakini mbali na hayo, unaweza ukanielezea kidogo unafarijika kiasi gani ukiona mwenza wako yuko na wewe bega kwa bega kabla haujapata changamoto na hata baada ya kupata changamoto?
Najisikia faraja sana.